Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu aliyofanya kwenye maisha yangu na hasa kupitia huduma ya Anointed Room.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafikiri ni miaka miwili iliyopita kuna mtoto wa dadangu alikuwa anasoma Dodoma.
Mm. Mm.
Alipelekwa chuo akasoma mwaka mzima.
Mm.
Wakati amefanya mtihani semester ya pili akiwa mwaka wa kwanza, baba yake akapigiwa simu na rafiki yake wa karibu, akaambiwa kwamba kama unampenda binti yako naomba ufanye juu chini uje umchukue, ataharibika.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi akanishirikisha kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, ni shemeji yangu, mume wa dada yangu.
Mm.
Akanishirikisha, akaniambia kuna message kama hii. Ni matapeli? Nikamwambia hapana, fuatilia.
Mm.
Basi akapanda gari akaenda kimya kimya. Na mimi nikaa nafanya taratibu research zangu. Kuna watu ambao nimesoma nao, nikamwambia fika pale ulizieni mtoto.
Mm.
Wakaulizia, wakaambia semester kwanza alisapu masomo nafikiri matatu, semester pili pia kwa kama discontinue.
Mm. Mm.
Ila yuko mtaani.
Mm.
Nyumbani anasema anaendelea vizuri, hela ya matumizi anaendelea kupewa.
Mm.
Basi alivyoenda akafuatilia, akakuta yule mtoto kweli hayuko shule. Namshukuru Mungu yule mtoto ni mwazi sana. Haijalishi amefanya nini.
Mm.
Akamwambia baba, mimi kwa kweli sisomi. Ila nyuma yake kwa kuna mambo mengi sana.
Mm.
Sasa nilivyoenda likizo, nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka juzi.
Mm.
Mama yake akaniita, akaniambia humu nyumbani kwangu nasikia harufu ya sigara. Sasa najiuliza ni mume wangu ndo ameanza kuvuta sigara.
Mm. Mm.
Nikasema ni nini? Ni huyu wa chuo. Kufanya uchunguzi tukakuta vipisi vya sigara, bad enough mpaka vipisi vya bangi.
Mm.
Ni binti huyu nazungumza.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia hapa inahitaji utulivu sana. Basi baada ya hapo kurudi nyumbani ikawa ni changamoto. Hawezi kucontrol ile situation, anakunywa pombe, anavuta sigara, analala, akienda sehemu arudi.
Mm. Mm.
Ikawa hivyo mvutano hapa na pale mpaka mzazi akachoka. Akamfukuza nyumbani. Mtoto akakosa pa kwenda na akasema ni marufuku kwenda kwa ndugu yangu yoyote.
Mm.
Basi yule mtoto akakosa mahala pa kwenda. Mama yake akanipigia simu. Nikamwambia mimi namuomba aje.
Mm.
Baba yake akasema hapana, sitaki, atakuja kukutia aibu huyu, wewe ni mwalimu. Ukakutana na binti yako anavuta sigara itakuwa ni changamoto. Nikamwambia acha aibu tu ni bebe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Basi yule binti akasema na aje, mimi nakuachia wewe, lakini huyu ameshindikana. Basi akaja.
Mm.
Nikazungumza naye sana, mambo makubwa amefanya, ananiambia mama, mimi nilikuwa nalala klabu na kunywa ile mizinga, mimi hata sijui ipoje, lakini naweza kumaliza.
Mm.
Siku moja niko klabu, kuna baba mmoja akanitizama. Yaani na yeye ni mlevi mwenzangu, lakini akanishangaa.
Mm.
Akaniambia kwa siku nilikuwa namaliza pakti 2 za sigara.
Mm.
Lakini pia nilikuwa navuta bangi.
Mm.
Sasa lakini nikagundua kwamba ndani ya ile bangi labda mkini alikuwa anamwekea madawa ya kulevya. Alikuwa akikosa na suffocate.
Mm.
Basi namshukuru Mungu, jirani yangu, rafiki yangu wa karibu ni Wina, nikamshirikisha.
Mm. Mm.
Tukaanza kumwombea yule binti, tukamshirikisha juu habari ya huduma, tukamwambia Yesu anabadilisha, haijalishi uko sehemu gani.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu, nilikuwa nimeshikia ushuhuda wa mtumishi Beatrice.
Mm.
Tukawa tunamfungulia video ambazo anahudumu, nikamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu kwa sasa, lakini alikuwa kwenye situation kama ya kwako.
Mm. Mm.
Ukiamini Yesu anaponya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli taratibu akaanza kubadilika.
Amen.
Akaanza kuomba peke yake, akawa anaomba, tunamfundisha maombi ya toba, anafanya, anafanya, anafanya.
Wow.
Yule binti alipokuwa sekondari, nikamuuliza ulianza wapi? Ananiambia nilianzia sekondari. Mungu anirehemu mama, kwa sababu nimeharibu watoto wengi wa ile shule.
Mm. Mm.
Nimewafundisha mimi na leo ni walevi. Kwa hiyo akawa anaomba, anaomba, akawa anabadilika taratibu taratibu taratibu.
Mm. Mm.
Namshukuru Mungu nilikaa naye nafikiri ni miezi kama 4. Siku narudi nyumbani kwao, tulikuwa kwenye marathon. Uwani nikafunga naye mimi na yeye.
Mm.
Akawa amepungua sana. Lakini na mimi pia nikawa nimepungua.
Mm.
Babake akasema kwani huko mko wapi jamani? Mbona amepungua kiasi hiki? Nikamwambia tupo tunatengeneza.
Mm.
Jambo la kwanza amefika nyumbani, alipika chakula. Alipopika chakula baba mtu alikuja. Alipokula chakula akasema ni shemeji yangu amepika. Nikamwambia wala hata sio mimi, ni binti yako. Hakuamini. Alikuwa ni mtoto asiyeweza kufanya kazi, hawezi kuosha vyombo, hawezi kupika, hawezi kufagia.
Mm.
Yaani yeye ni machino, mvaa suruali, mvaa mapensi, mvaa makaptura, mvaa makofia marefu. Ukimtazama utafikiri mvulana.
Mm.
Lakini ninavyozungumza yuko mwaka wa 3 BMC, anasoma diploma
Wow. Wow.
ya medicine.
Wow. Wow.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Huwa nikimtafakari yule binti nalia, namwambia ni Mungu, sijui niseme nini juu yako.
Wow. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini acha niendelee kumshuhudia Mungu.
Mm.
Mwaka jana mdogo wake wa kiume akagoma kwenda shule, akakataa kabisa.
Mm.
Alikuwa ni mtoto ambaye ana uwezo sana.
Mm.
Matokeo form 2 alikuwa na 1.
Mm.
Lakini akagoma kabisa kwenda shule.
Mm.
Akafanya matukio, akapewa suspension, tukambadilishia shule.
Mm.
Alipobadilishiwa shule bado akagoma, akakataa kabisa, mimi sitaki shule. Ni babao ni mtu ambaye anahangaika, anapigana kwa ajili ya familia.
Mm. Mm.
Akanishirikisha. Nikamwambia huyu aliyemponya Joyce yupo bado anahitaji kumponya na Denisi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Nikamshirikisha babake. Babake ni muombaji, ni Mkatoliki lakini ni muombaji.
Mm.
Nikamshirikisha, nikamwambia kuna maombi nishaifanya nafikiri kama sio mwaka juzi, mwaka majuzi, ya watoto. Yalileta impact kubwa sana kwa watoto wangu.
Mm.
Nikayatafuta yale maombi. Yalikuwa ni ya siku 18 nafikiri. Tukaomba kwa pamoja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana ambaye alikuwa amegoma kabisa kwenda shule.
Amen.
Ninapozungumza alipata division 2 na amepangiwa shule sasa hivi kwenda advance.
Wow, wow.
Ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili yao.
Wow, wow, wow. Amen, amen. Pigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Yesu. Kila kitu kinawezekana, watu wa Mungu. Tunatakiwa tuendelee kumwamini Yesu. Mungu anabadilisha. Mungu anabadilisha. Unaona sasa hivi kutoka kwenye bangi, sigara, pombe mpaka ameenda kusoma medicine. Haleluya. Sio kitu kidogo, sio kitu kirahisi. Inahitaji nguvu ya Mungu. Inahitaji uwezo wa Yesu. Haleluya. Na wewe amua kuanzia leo kumtegemea Mungu. Yaani usikate tamaa kwa namna yoyote. Mwambie Mungu, najua mimi, yani kwa namna yoyote ile kuna kitu utafanya kwangu. Usikate tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.